Alipenda nyumbani sasa Mungu sawa na mapendo yako kuenzi mamlaka yako. Basi kwa kunena mengi unaponisikia machache Mungu akuja Mungu yetu asikia leo kubali na kupitia mwana wa Yesu na Bwana.
Haleluya. Haleluya. Basi tunafika muda mzuri, nayo ni muda wa kusikia neno la Mungu. Ningesihi msoma kitabu, atusomee kitabu cha Ezekieli 28, tunasoma 16 yake.
Ndio. Ezekieli 28 16.
Ndio mwalimu.
Hukumu ya Mungu juu ya mfalme wa Tiro, kichwa ya andiko.
Ndio mwalimu.
16. Kwa wingi wa uchuruzi wako wakakujaza uzalimu ndani yako.
Ndio. Hapa ni historia kidogo kuhusu ye malaika Lucifero. Alikuwa ni malaika wa Mungu. Sasa Mungu anasema kwa wingi wa uchuruzi wako wakakujaza uzalimu, ukachuruza sana, akakuwa na kiburi juu ya kuchuruza. Haleluya. Unakutana na mtu anajua mahabari mingi mkanisa, mahabari gani ya watu, ndio anakuwa na kiburi. Hata mtu fulani anasimama anamshauria, hawezi tena sikie. Juu ashachunguza sana, ashauza vitu ya mingi kuhusu watu, ndio anakuwa na jeuri, hasikie tena. Soma kitabu tusikie mwalimu.
Kwa wingi wa uchuruzi wako wakakujaza uzalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Ndio wakakujaza uzalimu ndani yako, Sasa juu ya kuchunguza ile sasa inakujaza uzalimu na unaanza kutenda dhambi. Aye. Juu hata kama mtu anakia anakufundisha, anakushauria mtoto wangu fanya hivi, hawezi tena sikia. Unaona anatukia hivyo anasema hakina maana. Juu ya nini? Ushachunguza, ushabadilisha. Hauelewi tena kile niko nakwambia. Haushike tena. Ndio mwalimu.
Kwa hivi nilikutupa kama mchafu.
Sasa wewe Lucifero ulikuwa ni malaika wa Mungu.
Gwe Lusifa,
Ulikuwa malaika wa Mungu. Me baada ya kuchuuza, Mungu anasema anatupa sawa vile mnajisi mchafu.
Wano tuli mu kuwuliriza olugero lwa Lusifa nga bali mugoba mu ggulu.
Sasa anasema juu unachuuza unakuwa mchafu.
Kati engeri gy'obadde olina by'otunda ate kati okyafuwadde, Katonda n'agamba akukkanyuze.
Mungu anasema anakutupa. Ndio unakutana mtu. Ulikuwa kama mtu mwenye unajuaka sana kuomba,
Wali muntu nga gw'omanyi nnyo okusaba,
unajuaka kuhubiri watu, unajuaka kufundisha na kadhalika.
omanyi nnyo okubuulira ekigambo, omanyi okukola emirimu emingi.
Meleo juu Mungu ashakutupa,
Naye leero engeri Katonda gye yakwegaana,
unaanza kuwa na udhaifu ndani ya kazi ya Mungu ulikuwa kanafanya.
n'obunafu ne butandika okujja mu mulimu gwa Katonda gw'obadde okola.
Juu ya nini? Ushachunguza,
Okoze ebyokusuubuza bingi, omanyi bingi, n'otandika okukola ekibi nga gundi akola bw'ati, ate nga ye gundi mu kkanisa.
unajua mahabari mingi, unaanza kutenda ubaya. Mbona papa fulani anafanyaka na njoo mtu fulani mkanisa. Ushachunguza.
Awo oba wasuubudde.
Soma kitabu tusikie mwalimu.
Soma tuwulire.
Kwa hivi nilikutupa kama mchafu toka mlima wa Mungu, nami nimekuharibu, e kerubi la kufunika toka katikati ya mawe ya moto.
Ndio. Ndio mwalimu. 7, makumi 17.
17.
Ndio.
Moyo wako umenyanyuliwa kwa sababu ya uzuri wako.
Sasa kinafanyaka Lucifero aharibike, ni juu ni wa mzuri.
Ekifuula Lusifa okwonooneka kulw'okuba mulungi.
So unaona wewe ndio unajua kuimba,
Bw'olaba nga gw'asinga okumanya okuyimba,
wewe ndio unajua kama ni mafundisho,
gw'asinga okumanya ebyokuyigirizibwa oba okusaba, n'olaba nti no gw'asinga bonna.
kama ni kuomba. Sio unajua unakuwa mzuri sana. Ndio anasema ule anataka niambia nini?
Kati n'otandika okugamba anaŋŋamba ki oyo?
Ule tu ni hivi na hivi.
Oyo ali bw'ati ne bw'ati.
Sio anataka niambia nini?
Kati agenda kuŋŋamba ki?
Ushachunguza.
Wasuubudde.
Juu unajua unakuwa mzuri sana, unaharibika.
Olw'okuba bw'olaba nti n'oli mulungi ennyo, n'oyonooneka.
Ndio maana leo nilikuwa napenda tuongelee
Sobola yo mbadde njagala twogere okwonooneka kw'omuntu.
kuharibika kwa mtu. Aenjoy mtu anafikiaka kuharibika.
Ono omuntu atuuka atya mu kaseera k'okwonooneka?
Juu ya nini mtu anafikia kuharibika?
Batya omuntu ono atuuka okwonooneka?
Na aenjoy unaweza kurudilia Mungu wako kisha kuharibika. Haleluya.
Ate ngeri ki gy'osobola okuddira Katonda wo ng'omaze okwonooneka?
Somee kitabu mwalimu ya
Hiyo
Tugenda kusoma mu kitabo
Mwanzo,
Mwanzo
Lubereberye
ndio soma 3 yake.
Sura yake ya 3.
Lubereberye essula yokusatu,
Unaanza hata 3:3 unashuka taratibu.
Lubereberye essula yokusatu olunyiriri olwokusatu tukirire.
Kitabu cha Nabii Musa kiitwacho Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 3 na kushuka taratibu.
Ndio. Ndio mwalimu.
Zambi ya kwanza, kichwa ya andiko.
Wanasema zambi ya kwanza
Ne bagamba ekibi ekisooka
pale ku Mwanzo 2:18
awo ku Lubereberye 2:18 bagamba mbu
wanasema kama Mungu akaona kama si vema mtu awe peke yake,
Katonda yalaba nga si bulungi omuntu okubeera yekka, n'alaba mu kyetaagisa omuntu
akaona kama inamlazimisha yeye Mungu kufanyia huyu mtu msaidizi mwenye atamfalia.
asobole okufuna kiyambi agenda omuyambako,
Je, iwezekane
asobole
papaye peke hakuna kia fundisha,
okuba nga tagenda kujja nga ayigirize yekka, asomese, asabise
ahubiri, aombe, afanye faraja na kazi yote ya kanisa, haiwezekani.
emirimu gyonna egy'ekkanisa tekisoboka.
Ndio Mungu akasema hapana, acha nimtafutie msaidizi mwatamfalia yeye mtu.
Katonda n'agamba nedda, ono omuntu katumunoonyeze kiyambi agenda omuyamba.
Soma sasa tusaidie huyu msaidizi.
3. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya shamba Mungu amesema, msile yake wala msiyaguse, msife.
Ndio. Ule ni Hawa, nyoka namuuliza, eske
Kati ono Eva omusota ne gumubuuza,
ni kweli Mungu alisema musile matunda yote ya miti ya shamba?
kituufu Katonda yagamba temulya bibala byonna eby'omu nnimiro?
Hawa anasema hapana. Mungu alisema pia ile mti ya katikati ya shamba mimi sikule yake wala kuyagusa juu tutakufa.
N'agamba nedda, yagamba muti gumu guli oguli wakati w'ennimiro, tetukwatako oba kulya olw'okuba tugenda kufa.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi sielewi. Soma kwanza pale ndio tutasikiana. Tushuke kwanza.
Tunarudilia 3 kwa utaratibu.
Shuka tu hata kuine kwanza mwenyewe.
4.
Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa.
Hakika hamtakufa.
Omusota ne gumuddamu mbu temugenda kufa.
5. Kwani Mungu anajua ya kama siku mtakapokula matunda yake macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu mkijua uzuri na ubaya.
Ndio. Ndio. Sasa iko sasa, kwa mfano mimi akiwa nakwambia ukikula chakula utakufa.
For example, ogenda kugamba mbu olya emmere ogenda kufa,
Sasa mwingine anakuja anakuambia ukikula utapata njoo sana.
ate omulala n'agamba nti no w'ogirya ogenda kufuna obulamu.
Wewe kama vile Hawa mwanamke ulikuwa kwanza hata hangaika kwanza uhai wako.
Kati gwe ng'omukazi wali ofaayo ku bulamu bwo?
Juu alikuwa yeye pekee alisema Mungu alisema tukikula tutakufa.
Ye kennyini yagamba nti no Katonda yagamba nti no wetulya tujja kufa,
Me sasa akamwambia vile akasema akafanya hivyo.
naye bwe baamugamba mbu tojja kufa yakola atya?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa.
Ndio.
5. Kwani Mungu anajua ya kama siku mtakapokula matunda yake macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu mkijua uzuri na ubaya.
Shuka.
6. Na wakati mwanamke alipoona ya kama mti ulikuwa mzuri kwa chakula,
Sasa huyu mwanamke
Kati ono omukazi
nikisema yeye peke kwanza kwa anahangaika uhai wake.
yali tafaayo na ku bulamu bwe.
Akaanza sasa kuangalia mtu sasa, kweli mti mzuri kwa chakula.
Bwe yatandika okulaba omuti n'agamba, oh, guno omuti mulungi kulya,
Mbona tu hao wote wanaifanyaka?
bano bonna nga babikola, nze nzekka agenda okufa,
Mie tu ndio ndakufa. Mzuri kwa chakula.
mulungi okulya.
na ya kama ulipendeza macho, na ya kama ulikuwa mti wa kutamaniwa,
Maanake kwanza huyu Hawa yeye peke alikuwa anatamania nayo. Sasa aliona tu akaitamania.
Ono omukazi naye kennyini yali yeegomba guno omuti.
Sasa jiangalie sasa we Hawa, we mwanamke mwenye Mungu anatia juu ya kufalia mtu, wakati unaanza kusemezana na nyoka,
Kati gwe lengera gwe Eva, gwe omukyala Katonda gwe yateeka mu nnimiro olw'okuyamba omuntu, olw'okuba kati w'otandika okwogera n'omusota
unaanza kuona kama mti ni ya kutamaniwa, ukingali msaidizi anayefaa kwa mtu wala uko nafaa kwa nyoka.
n'otandika okulaba mbu omuti gwegombesa, okyali kiyambi ali mu kuyamba omuntu oba oli kuyamba musota?
Juu kufaa kwa mtu ni kukatala, hapana.
Okuyamba omuntu kugaana, olina kugaana nedda,
Me wewe unaangalia unasema ni ya mzuri kwanza.
naye gwe n'otandika okulaba nga kino kirungi.
Sasa uko nafalia Mungu au uko nafalia nyoka?
Wano oli mu kuyamba Katonda oba oli mu kuyamba musota?
Juu nyoka naye alikuwa na misi yake ndani ya shamba.
Omusota nagwo gwalina mission yaagwo,
Na mwalifanya nyoka agresive ni mwanamke.
ate yakola omusota gusobole okumaliriza mission yaagwo yali mukazi.
Ndio nakutana waaminifu tu kwa seo mastasio ziko mingi.
N'olaba omukkiriza mutino ne tuteeka ekyo mu mutwe.
Ndio tunatia ile mkichwa. Sina ndio nyoka ile deja tuko na msaidia kumaliza. Asio tuache stasio zingine nazo zitie kwanza. Hapana, wewe saidia tu mtu.
Gwe yamba omuntu, omuntu kyakugamba gwe muyambe, olwokuba gwe oli kiyambi, oli kiyambi ayamba omuntu.
Kenye mtu anakuambia wewe msaidie. Juko msaidizi wa kufalia ndio mtu. Usikuwa unasaidia nyoka.
Tetulina kuyamba musota.
Unaanza unakuwa mtu wa kutenganisha wengine.
N'obeera muntu wa kwawulamu bantu balala.
Jua kama ulikuwa mwanamke ushaharibika, haufalie mtu.
Obanga obadde mukazi manya wayonoonese, tokyayamba muntu.
Unakuwa unasaidia nyoka kumaliza misio zake ndani ya shamba.
Kati oba oyamba musota kumaliriza mission zaayo mu nnimiro.
Haleluya.
Amena.
Jiangalie sasa.
Kati lengera
Eske uko unasaidia mtu?
oli mu kuyamba muntu.
Mtu tu anatoka tu hivi kidogo, mafundisho yake tena.
Omuntu n'avaawo katono tokyajja mu byakuyigirizibwa.
Maombi watu hawapendi na sawa na kadhalika.
Okusaba tetukyayagala.
Sasa uko unasaidia Mungu wae.
Kati gwe Katonda omuyamba otya?
Juu kusaidia Mungu ni kuzidi na kuongezeka.
Okuyamba Katonda tulina kweyongera okubeerawo.
Kama ni kuachaka unaombaka, anakutia na tena hata kushanza na kuimbisha.
Bw'aba nga yakuleka ng'oli mu kusabisa, enkya kusange nga oli mu kuyimbisa.
Nasema kabisa msaidizi iko nafaa kwa nani? Kwa mtu.
Nga kiyambe awo tugamba ali mu kuyamba omuntu.
Yule mtu anatoka unazofika muimani.
Notulaba omutume n'avaawo ffenna ne tufa.
Ase mtume alienda, maana yake Mungu alienda.
Omusumba yagenze, kitegeeza Katonda yagenze.
Unaikala hapana, bado unaanza saidia ni nyoka.
Nedda. Awo kitegeeza oba oli kuyamba musota.
Juu nyoka misio yake kubwa ni urudie nyuma, usiendelee.
Mission ya musota ennene olina kudda mabega, togenda maaso.
Na ukishakuwa vile jua unaharibika, hautapatana na Mungu wako.
Bw'obeera bw'otyo manya oyonoonese. Katonda wo togenda kuddamu kusisinkana naye.
Mule mule Mwanzo 4:1.
Mu Lubereberye lwennyini soma 4
Mwalimu 4:1.
4:1.
Ndio.
Lubereberye essula y'okuna
Wana wa Adamu, kichwa ya andiko
olunyiriri olusooka.
Ndio.
moja yake. Mwanamume alijua Hawa wake, akachukua mimba.
Ndio. Haleluya. Sasa huyo mwanaume na mimi simuelewi.
Amena. Ebagamba ono omusajja kati omusajja tetumutegeera.
Baada ya Adamu na Hawa kuharibika, Mungu aliwafanyia mavazi ya ngozi.
Oluvannyuma lwa Adamu ne Eva, oluvannyuma lwa Adamu ne Eva okwonooneka, Katonda n'abakolera eddiba.
Juu Mungu aone hata kama huyu Adamu na Hawa banaweza nirudilia.
Yamanya mbu basobola okumuddira.
Mika kushangaza mwanamume.
Ekisinga okwewuunyisa omusajja,
Kuna mtu wanamuita mwanaume.
ate mu kitabo bamuyita omusajja,
Akajua kama Hawa ndio ashakuwa mke wake.
n'akimanya mutino Eva afuuse mukazi we.
Anajua kama ashaanza ishi ndio na matamaa.
N'amanya mutino atandise kubeerawo n'okwegwembesa.
Me yeye ule ule mwanajua kama Hawa ndio mke wangu.
Yennyini amanyi mutino Eva ye mukazi we,
Akajua ule Hawa mke wake. Na ni Hawa.
n'amutegeera nga bamuyita Eva.
Unajua kama mawazo niko nawaza iko mzuri.
N'omanya mbu ebirowoozo bino bye ndowooza si birungi, ndowooza genda kunywa mwenge.
Unawaza kwenda kunywa pombe. Unajua kama niko nawaza vibaya, muoneka tu.
N'okimanya gwe kennyini mbu ndi mu kulowooza bibi.
Asijua alisemaka aseme huyo mtu ipo tunakuwa na ile zabika kusema kama na nitaacha.
Bagamba nti olw'okuba omuntu agamba nti alina kubeera n'ekyo olumu ndireka.
Si pale unaanza jua kwa sababu pumbafu. Juu unaikala kwanza unawaza kemi nataka ni kibaya.
Olina otuula n'olowooza kino kye ngenda okukola kibi.
Kisha unasema acha tu nikifanye Mungu atasaidia kaniache.
N'ogamba, kankikole Katonda alinnyamba ne nkireka.
Najua tutakuwa tunaendelea. Jua pale ushaharibika.
Bw'otyo bw'ogenda okweyongera ogende maaso,
Mke wako anakuwa Hawa, ushamjua.
mukyala wo n'afuuka Eva omaze omutegeera.
Jua nini sasa uachane naye?
Kati lwaki tomuleka?
Ni wewe unamjua tena.
Neera n'oddamu n'omumanya.
Akazala mwana gani?
Mwanamume alijua Hawa mke wake, akachukua mimba, akazaa Kaini.
Ndio. Akazaa Kaini.
N'azaala Kayini n'agamba ki?
Akasema nini?
Akasema, nimepata mume kwa Bwana.
Haleluya.
Amena.
Msema Hawa shabaha yake anapenda ni kuzala Kaini.
Bagamba nti no Eva ekintu ky'asinga okwagala kwe kuzaala Kayini.
Wakati unazala ule Kaini, unasema kabisa huyu ni mwanaume kabisa nitapata.
W'ozaalira oyo Kayini, ne bagamba ekituufu nfuna omuvubuka.
Unaikala tu unaanza waza,
N'otuula n'otandika okulowooza
oh, mtu fulani kama shanizoea, kama shafanya hai.
gundi oba yamanyidde oba ki.
Ndio naanza mungoea maana siku tu atasemaka.
N'otandika okumulinda lwaligezako okwogera.
Na siku tu anapima sema hivi, ndio mangumi zishaanza.
Ate n'ageza n'ayogera awo ne mutandikira awo.
Kutukanane naanza.
Ne mutandika okwevuma.
Maana ulikala kwanza sawa vile mwanaume.
Ekitabo wasoose n'otuula nga ggwe omusajja.
Ukajua kama Hawa ni mke, ukajua huyu Hawa mke wako.
N'otegeera Eva mbu ye mukyala wo.
Ukafikia kuzaa Kaini.
Naye era n'onoonya ozaale Kayini.
Na ndio kuharibika yenyewe.
Kwe kwonooneka kwennyini okwo.
Haleluya.
Amena.
Ndio nakutana mtu anaweza kuwa na shutumu.
N'olaba omuntu ng'ali mu kwenenya nti oyo tetugenda maaso.
Oh, atuendelee. Oh, watu walikuwa wanapatana mkanisa, kumbe na wewe peke ndio uko nafanya, ndio hivi na contribute.
Abantu tebakwatagana mu kanisa. Naawe gwe kennyini by'okola nga bye biri mu kubalirya.
Uko nasaidia nyoka kumaliza misio zake mshamba.
Oli mu kuyambako omusota okumaliriza mission zaayo mu nnimiro.
Jiangalie sasa wewe peke.
Weerengere gwe kennyini.
Wakati unaanza kujua huyu wao mke wako.
Engeri gy'otandika okumanya omulo Eva mukazi wo.
Yes, unafikia mpaka mkuzala.
Otuuka mu kutuuka n'ozaala.
Juu kianza fikia mpaka mwile mambo ya kuzala Kaini.
Bw'otuuka n'otuuka n'ozaala Kayini, manya oyonoonese.
Ushaharibika. Tafuta Mungu wako.
Noonya Katonda wo.
Juu kama uliamini ndani ya Kanisa hii shaba ilikuwa moya,
Bw'oba nga wakkiriza mu kanisa eno, olunaku ekigendererwa kyali kimu, oyigirizibwe ekigambo ate otuuke mu kufuna obulamu.
ufundishiwe neno na ufikie kupata uzima. Wewe unaanza penda ufundishiwe mambo ya manyoka, utaharibika.
Naye kati gw'otandise okwagala okuyigirizibwa ebigambo by'omusota, ojja kwonooneka.
Mule mule mwanzo, leo tutasoma Mwanzo tu mwalimu.
Oba mwennyini mu Lubereberye,
Hatuenda pasi. Soma kusita.
Lubereberye essula y'omukaaga olunyiriri olusooka.
Unaanza kumoyo. Jiangalie, mke wako ni nani?
Weerengere, weetunuulire, mukyala wo y'ani?
Na huyu mke wako
Ate ono mukyala wo
wakati uko unazaa naye, uko unazaa mwana gani?
bw'oba ng'ozaala naye, ozaala naye mwana ki?
Kulingana na mwana mwanazala ndio utajua kama ukingali kweli mu mapenzi ya Mungu au ushaharibika.
Okusinziira ku mwana gw'ozadde, ogenda omanya oba okyali mazima, oba okyali mazima mu bigambo bya Katonda oba wavaamu dda.
Juu balituonyesha kama sasa walikuwa wanapima hekalu
Bwe baali bagamba baali bapima eyeekalu,
ndani, ndio wanapimaka na neno meinji, batu ndio wataanza sema
baali bapima munda nga n'ekigambo, naye wabweru abantu be boogera ono nedda,
huyu kanisa hakuna, huyu hakuna kitu pale.
ono tewali.
Nikusema pale muongo nazala ni Kaini.
Ekitegeeza oli mu kuzaala Kayini.
Juu Kaini anakuwa naka alama, kila mtu anamuona katika anasema njoo huyu.
Kayini abeera n'ekipande ku mutwe gwe, buli omu namulaba agambirawo nti noono Kayini.
Soma kitabu tusikie mwalimu.
Mwanzo 6:1.
Ndio
Ubaya wa watu, kichwa ya andiko.
ubaya wa watu.
Obubi mu bantu,
Maana kiko naharibisha watu ni bubaya bwabo.
ekyonoona abantu kibi.
Haleluya.
Amena.
Kama watu biko naharibika ni juu ya ubaya bwabo.
Abantu nga bali mu kwonooneka, ekitegeeza ebibi byabwe bye biboonoona.
Sasa ubaya bwabo ndio ni nini? Soma tusikie kwa mwalimu.
Kati ebibi byabwe kye ki? Soma tuwulire.
1. Na ilikuwa wakati watu walipoanza kuzidi juu ya uso wa dunia,
Sasa ubaya wa watu ni wakati biko naanza kuzidi juu ya uso wa dunia.
Obubi bw'abantu, abantu batandika okweyongera obungi mu maaso g'ensi.
Hata mtu wewe kwanza ujiulize.
Kati gwe kennyini osobola okwebuuza,
Wakati unapitia tuseme mchana mzima mu TikTok, kama mkupata mafilmu, kama mkufanya nini, wakati gani hautatenda dhambi?
bw'omala olunaku lulamba oli ku TikTok, ng'oli mu firimu, ng'okola ki? Budde ki bw'otagenda kwonoona?
Juu kitakuchunga hata kitakusaidia kuwa na kale kazamili ya kujirudisha.
Ekigenda okuyamba okubeeramu n'ekyo ky'okwesinikiza, okwetuukiza, ezo dakiika 5 z'otwala n'osomamu Bayibuli.
Ni ile hata 5 minutes tu ya kusoma hata mafundisho kidogo. Haiko sio some sana, hapana.
Tosoma nnyo, ekyo ekitono ky'okwata neddakiika 5, neweebera vaasi emu mu lunaku,
Ile kidogo tu. Hata 5 minutes. Hata tu verset moja tu msiku moja. Nyonyoke kinaweza kusaidia usifanye ubaya.
kye kisobola okuyamba oleme okukola ekibi.
Wewe unazidi mudunia.
Naye kati gwe mu nsi oli mu kweyongerako okuba bwangi mu maaso g'ensi,
Unazidi muuso wa dunia. Na ndio ubaya wako.
era bwe bubi bwo.
Ndio.
Genda maaso.
na ilikuwa wakati watu walipoanza kuzidi juu ya uso wa dunia, na binti walizaliwa kwao,
Ndio mwalimu. Juu wakati unazidi juu ya uso wa dunia, utaanza zala mabinti.
Bw'ogenda maaso n'okweyongerayo okubeerawo mu maaso g'ensi, ogenda kuzaala abaana bawala.
Ndio nakuwa mtu anakuja anakuambia kidogo hivi, na wewe unaanza maana yake ndio maana na ile siku.
Omuntu najja nakugambako katono, naawe n'oyongerezako. Kyova olaba ne ku luli kyali bwe kiti.
Haleluya. Ndio wewe peke kwanza ulikuwa ushazidi mudunia.
Ekitegeeza gwe kennyini obadde weeyongedde okubeera mu nsi, bwe bakugambako katono oba ozaalirawo.
Sasa unakia kuambia unazala 70. Maana ndio maana aliniangaliaka na macho ya vile.
Kyova olaba luli yantunuulira bubi, nali nkimanyi.
Nilikuwa tu najua unazidi mudunia.
Weeyongeddewo okubaawo mu nsi, era n'obubi bwo oba bweyongera oba bukwonoona, n'otandika okuzaala abaana abawala, n'otandika okudivelopinga mu ngeri etali nnungi.
Najua ubaya wako wenye kukuharibisha. Unaanza zala mabinti. Unaanza kupambanua mwali isiyofaa. Juu ya nini? Uko nazidi mudunia.
Ekitegeeza oba oli mu kweyongerawo ku nsi.
Mwaminifu, jumle mzima unapitisha.
Omukkiriza omaze olunaku lulamba,
Unaweza shindwa kuimba tena. Juu nyimbo zetu nao peke ni mafundisho.
ennyimba zaffe zokka byakuyigirizibwa.
Unaimba hata na nyimbo ya kanisa, kupitia ile nyimbo unaweza kuwa unajifundisha kidogo kidogo mwile nyimbo tu.
Osobola okuyimba mu kuyitiramu olwo oluyimba, osobola okweyigirizaamu katonotono naawe.
Haleluya.
Amena.
Soma tusikie.
Soma tuwulire.
na binti walizaliwa kwao.
Na binti walizaliwa kwao.
2.
Ndio.
Wana wa Mungu wakaona binti za watu ya kama walikuwa wazuri,
Haleluya.
Amena.
Shakie kinanichekesha kama hii verse. Wanasema wana wa Mungu. Mimi
Abagamba abaana ba Katonda
bana ba describe sasa vile watoto wa Mungu.
babogerako nga abaana ba Katonda.
Shaki ya kushangaza tena banaona.
Naye ekisinga okwewuunyisa, ate kati balina amaaso balaba.
Kila siku kumafundisho wanatufundisha kama wewe kwa mtu wa Mungu ipo unatakasika mutatu.
Buli lunaku mu byokuyigiriza batuyigiriza mbu omuntu wa Katonda olina okwekkiriza, olina okubeera mutuukirivu mu bisatu.
Nia yako yote tano inapaswa kuwa safi.
Sensi zo ttaano zonna zirina kuba nga nnuŋŋamu.
Tena mwana wa Mungu akaanza kuona
Ate omwana wa Katonda kati atandika okulaba atya?
akaona binti ya watu
Ne balengera
na wana wa Mungu wakaona binti za watu ya kama walikuwa wazuri.
Maana kama uko mwana wa Mungu na unaona kama ukingali naona,
bw'oba ng'oli mwana wa Katonda n'okiraba ng'okyalaba,
jua Uko mharibifu.
Manya oli mwonoonefu.
Juu wakati uko naona
Mugenda maaso okulaba.
njo utaona kama ubinti wa mtu ni wa mzuri.
Bw'ogenda okulaba muti ono omukazi mulungi.
Kila siku watu wanakiaka nyuma mkanisa.
Buli lunaku abantu bajja luvannyuma mu kkanisa nga gundi teyazze.
Mbo mtu fulani akukia leo. Unaona binti wa mtu.
N'olaba mukyala w'omuntu,
Sasa huyu kabisa ni wa mzuri.
ono kituufu mulungi,
Mboto mtu fulani ndio mtu fulani.
nga gundi ye gundi, ye akola just what?
Yeye anafanyaka tu hivi. Juu ya nini? Uko na macho.
Lwaki? Olina amaaso.
Ndio nakutana na mtu alikuwa anakia kwa mafundisho.
Oba olaba omuntu yali ng'ajja ku by'okuyigirizibwa naye nga kati takyajja.
Haku yake tena. Aliona binti wa mtu kama ni wa mzuri.
Yalaba omukazi w'omuntu nga mulungi.
Unakutana na mtu alikuwa anafanya kazi ya Mungu, anaanza ingia mokale ka uregevu.
N'olaba omuntu yali akola mirimu gya Katonda naye n'atandika okubeeramu n'obunafu.
Alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa kingali na macho.
Yali mwana wa Katonda naye nga yali akyalina amaaso, ate nga kye kyamwonoona.
Na ndio kinamwadhibisha. Kama uko mwana wa Mungu, kuwa macho.
Kubanga oli mwana wa Katonda, amaaso gatte.
Usipende uanze angalia mbona mtu fulani, mtu fulani.
Totandikanga kulaba ng'ono gundi yakoze bw'ati.
Kwenye waliaminiaka mimi sikukuwaka.
Bwe wakkiririza nze saaliwo.
Sasa unaniangalia kunini yangu?
Kati kiki lwaki oba otunuulira nze?
Soma tusikie mwalimu.
Soma tuwulire.
Wakajitwalia wake wa wote waliochagua.
Wakaanza jitolea wake wa wote waliochagua.
Ne batandika okwetwalira abakazi bonna be baali balonzeemu.
Hao bana wa Mungu hao walikuwa matata.
Bano abaana ba Katonda baali bakambwe.
Maana ni biko ndio najichagulia bo peke.
Baali beeronderamu bo kennyini.
Haiko sio kila tu mke mwanona ndio anabeba hapa.
Sigamba muti no buli mukazi gw'alaba agenda mutwala, nedda.
Huyo ndio mimi napenda, mimi nabeba huyo.
N'agamba, ono gwe njagala, ono gwe ntwala.
Bo huyu anakunyaka pombe na ndio mtu fulani kanisa.
Ono anywa omwenge ate nga ye gundi mu kkanisa, akati ekyo ngenda kitwala.
Na mimi nabeba hii. Haleluya.
Amena.
Mwana wa Mungu uko na macho.
Omwana wa Katonda okyalina amaaso, ogenda kwonooneka.
Utaharibika. Juu kanisa hii ni ngumu.
Olw'okuba ekkanisa eno ngumu.
Papa anatuambia kila siku kanisa ni kama mtoto wa bata.
Batugamba buli lunaku eno kanisa eringa omwana w'embaata, bw'omutwala sipiidi ogenda mulinnya.
Ukimfuata mbio utamkanyaga. Ukimbeba polepole anakuacha.
Bw'omutwala mpola agenda kukuleka.
Sasa ni kwako kujua jinsi ya kutembea naye.
Kati gwe alina omumanya engeri y'okutambulamu naye.
Na jinsi wewe utatembea naye, haiko ndio mimi nitatembea naye.
Engeri gy'ogenda otambula naye ate si engeri naawe gye ngenda otambula naye.
Haleluya. Mwana wa Mungu, uko naona, unaanza kuona kama binti za watu ndio wa mzuri.
Omwana wa Katonda okyalaba n'otandika okulaba abakazi b'abantu be balungi,
Maana unasahau neno yenye iko ndani yako kwanza.
n'onyooma ekigambo ekikulimu munda.
Maana ile neno yenye iko ndani yako haina maana.
Ekigambo ekiri munda mu gwe tekirina mugaso.
Kuya nyuma ndio ya mzuri.
Okujja leeti ku kkanisa kye kirungi.
Oh, haujui. Papa iko Kongo.
Tokimanyi mbu nti no omusumba ali Kongo.
Bale yuko nafundisha, papa Jeremia ndio yuko nafundisha masi.
Abo abali mu kuyigiriza bagundi.
Ule papa Jeremia atanifundisha nini?
Kati papa Jeremia agenda kumbuulira ki?
Maana ajua kitu.
Awo talina ky'amanyi.
Iko hivi hivi.
Kiri bwe kiti.
Maana na mimi sitaenda.
Ekitegeeza nange sijja kugenda.
Haleluya.
Amena.
Na wewe mwana wa mtu unaona kama ule binti ndio anakuwa mzuri unajibebea na wewe.
Ate omwana wa Katonda ate naawe n'olaba muti oyo ya mulungi.
Hapana. Weke kilikuleta ni neno.
Gwe kyakulese wano kigambo.
Sasa unaanza kala kunyumba, nani mwatakia kutafuta baba akufundishe?
Bw'otandika okutuula ewaka olowooza ani agenda okujja ewaka akuyigirize.
Juu papa Jeremia haiko babako muimani.
Kubanga Jeremiah si muganda, si taata wo mukkiriza, naye mukkiriza agenda kulinda otuuke wano asobole okuyigiriza.
Ni mwaminifu tu sawa wewe. Atakungoja njoo kuye hapa akufundishe. Soma tusikie mwalimu.
Soma tuwulire.
3. Bwana akasema,
Bwana akasema,
Katonda n'agamba,
roho yangu haitashindana na mtu milele.
Mungu anaona bana be walikuwa bana baki.
Katonda n'alaba abantu abali abantu be, be yali alinamu okukkiriza okungi.
Benye alikuwa anatumainia. Alikuwa anajua kesho ndio watafanya mambo ya hatari mkanisa.
N'amanya mu nti enkya be bagenda okukola ebintu ebyewuunyisa mu kkanisa.
Na anaona nabo kumbe walikuwa tu biko na macho.
N'alaba nabo kumbe baali balina maaso, n'agamba nedda, nze siyinza kubeera ne bano mirembe na mirembe.
Akasema roho yangu haizi shindana na mtu milele. Ndio.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mtu milele, kwa sababu yeye vile vile ni mwili.
Ndio. Haleluya.
Amena.
Manake shida ni mtu, ni mwili.
Obuzibu bw'omuntu mubiri.
Ingekuwa huko roho haungefikia kuharibika.
Singa tewali mubiri wali togenda tuuka mu kwonooneka.
Shida mtu ni mwili.
Obuzibu bw'omuntu mubiri.
Ndio maana mwana wa Mungu anakutana naye yuko na macho.
Ky'oba ne Katonda yalina amaaso. Omwana wa Katonda kati abadde n'amaaso lwaki?
Juu ya nini? Ni mwili.
Olw'okuba mubiri.
Sasa yote mtu
Buli kaseera omuntu
uko naanza ngisi kutendea mwenzako mtu mbaya.
oli mu kulowooza ngeri ki gye ngenda okukoleramu ono ekibi.
Mungu anasema hapana.
Katonda n'agamba nedda, ogenda kuba ng'ompisaamu otya amaaso bw'oti.
Huyu mtu anaweza tu kuwa ananionelea hivi haya. Kila siku anamfundisha hapendi kusikia.
Buli lunaku bamuyigiriza naye tayagala wulira.
Roho yangu asamia sasa vile Mungu
Kati nze nga nze Katonda omwoyo gwange
pale hakuna tena aseme oh, nilimtumiaka mtumishi wangu amfundishe.
tewakyali muti namusindikira gundi amuyigirize.
Hapana. Ni sasa sawa vile Mungu ndio anasema roho yake wewe mwenye unaadhibika Haizi tu bakie kuna shindana na wewe, hana hiyo wakati.
Kati nze nga nze nga Katonda omwoyo gwange Gwayonoonese. Tagenda kusigalawo nga mutino buli kaseera ali mu kulwanaganya naawe.
Kila siku bakwake tunakwambia aseme kuanzia mwenzako mbaya ni vibaya.
Buli lunaku bagamba mutino okukolera munno ekibi kibi.
Hapana. Mungu anajua kama yote ushapata kufika mpaka wakati hii.
Katonda amanyi ebintu by'ofunye bingi.
Ishi enea kukutakasa wewe mtu.
Obudde bwatuuse dda gwe oba okwerongoosa gwe ng'omuntu.
Ndio anasema roho yake itashindana na wewe juu kwa mwili.
N'agamba nti omwoyo gwange tegugenda kusingana naawe buli lunaku.
Atafanya aye.
Roho yangu haitashindana na mtu milele, kwa sababu yeye vile vile ni mwili.
Ndio. Ndio.
Hata hivi siku zake zitakuwa miaka 120.
Juu huyu mtu ni mwili,
Kubanga ono muntu mubiri,
ndio maana siku zake zitakuwa miaka 120.
ky'ova olaba ennaku ze zigenda kubeera myaka 120.
Ndio nakutana mtu anaharibikililia, anakuwa na miaka 120,
Ky'ova olaba omuntu n'atuuka mu kwonoonekera ddala, n'aweza emyaka 120 esatu,
si ndio tatu, akiwaza nawaza vibaya,
walowooza lowooza kibi,
akitamka anatamka vibaya.
bw'ayogera ayogera bubi.
Haleluya.
Amena.
Maki vyote vyake itakuwa kwa ubaya, mtu asipite.
Buli kimu ekikye kiba kifuuse mu bubi.
Manake ngisi kusikia kila harufu tu alipita nao pale, manake alipenda tu anionyeshe.
Towulira akakawoowo ako ke yabiseewo nako, abadde ayagala sikundaga.
Haleluya. Joshua kwa mtu wa miaka 120
Kubanga ofuuse muntu wa myaka 120, oyonoonese.
unaharibika, na Mungu hawezi shindana na wewe milele.
Ate Katonda tasobola kubanga ali awo alwanagana naawe buli kaseera.
Tuende kule chini tusikie Mungu atakufanyia. Soma tusikie.
Tukkirize tuwulire.
4. Wanefili walikuwa duniani kwa siku zile, na vile nyuma yake, wakati wana wa Mungu walipoingia kwa binti za watu, wakawazalia wana.
Ndio. Sasa wakati huyu mwana kwa mwana wa Mungu, naye anajikamatia sa binti ya mtu,
Ono yali mwana wa Katonda, n'atwala omukazi w'omuntu
naye sasa akakia zala mwana. Mwana gani?
ne bazaala, olowooza baba bazaala mwana ki?
Wanefili walikuwa duniani kwa siku zile, na vile nyuma yake, wakati wana wa Mungu walipoingia kwa binti za watu, wakawazalia wana.
Ndio. Ndio.
Wao walikuwa watu hodari wa zamani, watu wenye sifa.
Haleluya.
Amena.
Huyu mtu mwasha jilogotea kibinti kia Mungu
Ono omuntu eyeerondedde dda omukazi w'omuntu n'amuteeka munda mu ye.
na kumtia ndani yake, hata wewe ndio unaubigiaka neno kupita kama banani.
N'oba nga gwabulira ekigambo kusinga baani, n'oba omugamba atya?
Hata unamwambia yeye, sasa kwa na uhodari, anazala mtoto mweko hodari.
Newa aba azadde ba hero, aba kati amanya bw'anywa omwenge amanyi kati wano ntuuse waggulu.
Iko na sifa, anajisifu. Akikunywa pombe anajiona kabisa hivi anafika yulu. Akifanya hivi anajiona hivi anamaliza.
Bw'akola bw'ati amanyi nti nno yakisinga, n'afuuka omuntu ow'okwematira, ne w'omuyigiriza, ne w'omubuulirira.
Anakuwa mtu mwenye sifa. Atomfundishe, atomhubiri. Ewa, ashazala kitoto kikiko na sifa.
Naye aba yazadde dda giant we, aba yazadde dda giant we, olw'okuba alina okukkiriza kwe.
Mtoto wake kwa una uhodari. Jiko na mahakikisho zake. Unataka niambia nini?
Oyagala kuŋŋamba ki?
Wewe uko mtakatifu kushinda mtu fulani.
Gwe mutuukirivu kusinga gundi.
Haleluya.
Amen.
Ashazala kitoto kikiko hodari.
Aba yazadde dda ebyana ebyokwewulira, omuntu ow'okwewulira
Mune mtu mweko na sifa, anajisifu. Anaona kama kabisa mimi hapa nishamaliza.
n'alaba nti nno nze wano namaliriza dda.
Soma tusikie mwalimu.
Soma tuwulire.
5. Bwana akaona ya kama uovu wa watu ulikuwa mkubwa duniani.
Sasa Mungu wakati sasa naye anaikala sawa vile Mungu.
Kati Katonda naye bwe yatuula nga ye Katonda,
Anaona uovu wa watu na kwa mkubwa duniani.
n'alaba ekibi ky'abantu kifuuse kinene nnyo ku nsi.
Anaona Station Penuel watu na mafundisho.
N'alaba mu kanisa n'agamba ne ku by'okuyigirizibwa.
Mnaanza ingia watu basaba.
Akati abantu 6 be bajja mu lukuŋŋaana, mu saavisi bajja 20.
Mumukusanyiko. Banakia kama bavenzi. Mungu anaona uovu inakuwa mkubwa.
N'alaba okwonooneka kufuuse kunene.
Watu wanakuwa na uhodari mu vitu vyao.
Abantu kati beematira mu bye bali mu kukola, ne balaba mu ntino bye bakola bye bisinga.
Wanakuwa wanajiona wanakuwa na masifa, wanajiona wanamaliza. Mungu akafanya heba.
Katonda n'akola atya?
Bwana akaona ya kama uovu wa watu ulikuwa mkubwa duniani, na ya kama mawazo yote ya mafikiri ya mioyo yao yalikuwa mabaya tu siku zote.
Ndio. Haleluya.
Amena.
Mudunia saa zote watoto wanakuwa nafikiri vitu ya mbaya tu saa zote.
Mu nsi abantu balowooza buli kaseera bintu bibi.
Bali kwanza mtu tu ikalo waze kwanza aende ndekala ndendelea Mungu.
Omuntu instead of okutuula otandike olowoozeemu ngenda kweyongera ntya mu Katonda,
Leo uko nekala njoko na waza mbona mtu fulani alinikosea, sasa nizoea.
naye gw'otuulira kulowooza, nga gundi yatandise okummanyiira.
Ndipo nimuoneshe.
Nina okumulagako.
Mawazo ya mafikiri inakuwa mabaya siku zote.
Ebirowoozo by'omuntu ne bitandika okufuuka bibi buli kaseera.
Ule nani atasimama nifundishe? Njoo nifundisha kwanza mimi.
Kati oyo agenda kuyimirira njigiriza, agenda kunjigiriza ki?
Anaamini hapa jana jana na niko naona. Anataka niambia nini?
Yakakkiriza wano jjo jjuuzi nga mulaba, kati agenda kuŋŋamba ki?
Haleluya.
Amena.
Mawazo ya mafikiri inakuwa mabaya.
Ebirowoozo byonoonese bifuuse bibi.
Kwanza ngisi utaendelea Mungu.
Lowooza ngeri ki gy'ogenda okweyongeramu Katonda.
Wanasema kanisa iko na mwanzo na iko na mwisho.
Bagamba ekkanisa erina entandikwa n'enkomekerero.
Sasa wewe kumwisho bali ndio utia sa nguvu.
Kati ku nkomerero instead oteekawo amaanyi,
Umeona kwa sana uhodari sasa ya kupita.
kati gwe olinamu okwematira.
Kumwisho ndio unapata uhodari.
Kati ate mu kusembayo otandise okufuna okwematira.
Ule sasa yote uko unapata ile uhodari yako. Unaharibika.
Oyonoonese.
Ukijiona tu unakuwa vile.
Olaba ng'otuuse mu eyo stage,
Unakuwa ukifanya ubaya unaona unamaliza wewe unashinda.
bw'okola ekibi n'owulira obulungi n'owulira nga wano mbamaze, manya wayonoonese dda.
Sio ushaharibika. Hauko tena mwana wa Mungu.
Tokyali mwana wa Katonda.
Hata wewe ndio kama ulikuwa unafanya aye.
N'oba nga gwe yali akola oba atya, oba gwe yali bw'oyimbisa ne malayika zikkirira, nga bw'okola bw'oti bibeera bwe biti.
Wewe ndio ulikuwa ukiimbisha na malaika wanashuka. Ulikuwa kama ukifanya hivi vinakuwa Kama tu ushaharibika, jua roho ya Mungu haizi shindana na wewe milele.
Bw'oba nga wayonooneka, manya omwoyo gwa Katonda tegusobola kulwanagana naawe mirembe na mirembe.
Soma tusikie mwalimu.
6. Bwana alijuta ya kwamba amefanya watu duniani,
Haleluya.
Amena.
Mungu anaanza kana anajiuliza, je, ndio nimefanya watu mdunia?
Katonda n'atandika okutuula ne yeebuuza, lwaki natonda omuntu ku nsi?
Anaona hapana na maana. Huyu mtu anafanya senka mkanisa.
Ono omuntu amaze emyaka 5 mu kanisa,
Mejua tena maana ya Noa.
tamanyi yadde amakulu ga ekigambo Nowa kitegeeza ki.
Ukimwambia oh, mafundisho iko mingi mkanisa yetu.
Omugamba gamba ebyokuyigirizibwa bingi mu kanisa.
Niambia si tu mafundisho kama tuseme kama ni 5 tu
Nga mu ebyokuyigirizibwa 5 kyonna kye wali ofunyeemu, ate n'ekikulu kye wali ofunyeemu tamanyi.
yoshapata. Na kia maana yoshapata ndani hajui. Yesu jiulize sasa Mungu pale hata kama Mungu ni wa rehema mara
Kati weebuuze, kati Katonda ne bagamba mbu wa kisa, aba agenda koowa,
sina atachoka. Atachoka.
aba agenda koowa, aba tagenda kulwanagana naawe, aba agenda tandika okwejjusa, lwaki natonda omuntu, lwaki natonda omuntu asobole okumanya eno ekkanisa?
Hata tena shindana na wewe. Ataanza serikali anaanza juta, jo nimfanye kimu. Juu ya nini nilifanya mtu afike kuingia mwi kanisa? Juu ya kuwe mtu mmoja na fulani anaanza fanya hivi.
Ku lwagwe omuntu omu, ku lulwo omuntu omu n'omulala n'atandika okuyigirako, n'omulala n'akuyigirako, paka Katonda n'agamba, lwaki natonda omuntu?
Fulani naye anaingia mubili. Mpaka Mungu anasema juu ya nini huyu mtu nilifanya afikie mwi kanisa? Juu ya kuwe mtu mmoja.
Ku lw'okuba gwe omuntu omu, n'otandika okwonoona abalala ku lw'okuba gwe wayonoonese dda.
Unaanza kuharibisha wengine. Jua unaharibika. Jua roho ya Mungu haitashindana na wewe.
Manya omwoyo gwa Katonda tegugenda kulwanagana naawe.
Kama unaharibika simekala kwako
Obanga oyonoonese tuula ewuwo,
au unakia karibia kwa mafundisho utengenezewe.
oba jangu bakuyigirize osobole okwerongoosa, naye gwe oyonoonese,
Na wewe unaharibika, unapenda una naye je vilikuharibisha tena yaharibika.
oba oyagala n'omulala naye amanye ebyakwonoonye.
Roho ya Mungu haitashindana na wewe milele.
Omwoyo gwa Katonda tegugenda kulwanagana naawe mirembe na mirembe ku lw'okuba oli mubiri.
Juu uko mwili. Soma tumalizie pale kusaba.
Soma tumalirize awo ku 7.
na Bwana alijuta ya kwamba amefanya watu duniani, ikamhuzunisha moyoni mwake.
Ndio. Mungu akaanza kuhuzunika.
Katonda n'atandika okuwulira obubi mu mwoyo gwe,
Sana na vitu viko wazi hivi.
n'alaba nga abantu tebakyagala kujja ku kyaki.
Mungu anahuzunika.
Katonda aba awulira si bulungi.
Mtume alikuwa watu walikuwa na yala huko kote kule mbele.
Omusumba we yabaddeyo wano eno abantu babadde bajjula muno eno, naye lwavuddeyo wiikisi 2 3 ekkanisa yonna nkalu kati.
Na anaenda wiki 3 tu kanisa na kauka. Mungu anaanza kuhuzunika.
Katonda n'atandika okuwulira nga
Na unaweza ona kina afanya watu wote wakosekane.
ate ekiri mu kukola bano abantu bonna baleme kubeerawo.
Esi pita watu watano njoo walifanya wengine nao wasikui.
Oyinza okusanga nga abantu just balinga babiri
Unaweza kama ni watano, kama ni wawili, kama ni wangapi? Hapa kazi yao.
ne bakola omulimu gwabwe.
Me mwanafanya vipi? Jua roho ya Mungu haitaikala tena shindanaka na wewe.
Naye akoze bw'atyo amanye omwoyo gwa Katonda tegugenda kubanga gulwanagana naawe.
Malizia pale kusema mwalimu.
Malirizaawo ku 7.
7 0.
Bwana akasema, nitaharibu mutu niliyemuumba.
Mungu sasa ndio yeye pekee anasema.
Kati Katonda ye kennyini atandika okugamba,
Si mie ndio nilifanya ujue kanisa.
nze yakufuula omanye eno kkanisa,
Mie nitakuharibu juu mimi ndio nilikuumba.
ngenda kukusaanyaawo ku lw'okuba nze yakutonda.
Juu kama ingekuwa Mungu haungefika hapa.
Kubanga sisi teyali Katonda, wali togenda tuuka wano.
Hata kama uko mtoto wa Mkristo, kama ingekuwaka Mungu haungefika hapa.
N'oba ng'oli mwana w'Omukristo, singa teyali Katonda, wali togenda kubeera wano.
Juu ungesimama tu nasema Mamangu anaendaka mkanisa anaenda.
Wali ogendayo eri ogambe, maama wange agenda eyo, nze sigenda genda mu kanisa, ngenda kubeera musiraamu.
Ah, mimi sitaenda mkanisa nitakuwa ni Muislamu. Mejua Mungu yeye pekee alikukamata akakutia hapa.
Naye kulwokuba Katonda kennyini eyakuleese n'akuteeka wano eno,
Tena wewe ndio unaanza kumsumbua sumbua.
ate kati era gwamusumbuwa, ate ng'ali mu kuyamba ggwe.
Na wewe ndio uko unasaidia. Sasa mimi nitaribu huyu mtu juu mimi ndio nilimfanya.
Nze ngenda kuggyawo ono omuntu nze kuba nze yamukola,
Sasa mimi kisi nilimfanya, juu mimi ndio nilimfanya, nitamharibu.
kuba nze yamutonda, ngenda musaanyaawo.
Juu hawezi kuwa ananisumbua tu mafikira ya sasa.
Kubanga tagenda kuba nga nsumbuwa buli kaseera.
Wanafundisha leo, kesho unakuja tena mnyumba, unaanza waza tena uende tena kunywa pombe.
Bakuyigiriza leero enkya, n'oddayo ewaka, ngenda ntya ngende nnywe ku mwenge.
Hata njoo mara Mungu achokaki.
Ne bagamba mu Katonda takoowa.
Zamiri wanasema mtu yuko na zamiri ndiyo.
Bagamba nti n'omuntu olina kubeera ne common sense.
Sasa hawakwambia sasa, hawakwambia sasa njoo sasa uko wewe na zamiri.
Tebagamba nti olwokuba olina common sense ogenda kutandika okunywa ogambe nnyweddeko leero, naye
Maana yake unakuwa unakunywa unasema mimi nakunywa nendaacha. Tena kesho tena unaenda kunywa, mimi nakunywa ndaacha. Hapana.
n'ogenda n'onywa ngenda kulekera awo.
Ile zamiri ikwenda siku zimoja unakataa leo sitakunywa.
Baagala ekyo ekigendera oba common sense akugambe aa leero sigenda kunywa,
Njoo kazi ya zamiri yako. Nikikunywa kwanza mimi napataka nini?
naye wenywa nfuna ki?
Unakunywa akili unaenda.
N'onywa amagezi gonna ne gagenda,
Unakuwa kwa tu pale haujielewi.
n'obeeraawo nga tokyetegeera.
Uko unafaitika nini?
Kati oba ofunamu ki?
Unaikala tu na wazia mtu, asali nisema hii.
Obeeraawo ng'olowooleza muntu kibi, yayogedde bw'ati omutwe ne gukuluma, oyo gw'olowooleza ekibi yali wuwe.
Na kichwa na kuluma, ule mwoko na waze kwake pale kwa nekala kwake. Wewe unaanza tafuta uze mapana do.
Olaba kati olina okunywa kati zi Panadol lwa mutwe kuluma, ofunamu ki?
Sasa uko unafaitika nini? Hakuna. Mtu anakusema mbaya, unaikala tu sasa vile mtu wa Mungu anasema ah,
Tewali. Omuntu akwogeddeko bubi, beera ng'omuntu wa Katonda ogambe
huyu ndugu yangu ananikosea.
ono omuganda wange ankoze si bulungi, yadde ankoze si bulungi, naye kati nfunyemu ekyo mu byokuyigiriza bwe biti bagamba bwe bati,
Malgré ananikosea. Funzo fulani wanasema hivi. Ni basi juu sasa hii naye anaenda na visigani yake.
kubanga kati akyalina obusungu bwe, sigenda kwogera naye.
Sisi muongelesha. Acha nitafute tu siku atatulia.
Kanoonye olunaku ki lwagenda okubeera ng'ali bulungi, njogere naye tutereeze, tetubeera mu kunyiigirana buli kaseera.
Tukale si watu wa tutengeneze. Tusikuwe watu maugomvi, watu wa kutengana. Juu iko tena sasa ya kutengana. Hii inakuwa sasa ndio kubwa pamoja.
Buno obudde si bwa kwawukana, buno obudde bwa kubeera wamu, era ge gagenda okubeera amaanyi gaffe.
Na ndio itakuwa nguvu. Sababu yuko kivyake.
Ono wabeera mu bibye, oli naye alina amagezi ge,
Huyu naye yuko na akili yake, mimi siko na panga. Sasa shehe wote tuko na goal moja.
naye ffenna tulina ekigendererwa kimu, naye buli omu alina oludda lwali mugenderako.
Na kila mtu yuko na panga yake. Sasa huyu anakia leta yake, huyu analeta yake, unakutana haviko vimoja.
Ono bw'aleeta olulwe n'oleeta olulwe ng'olaba nga tetuli mu bumu, okulekana ne kutandika.
Fujo inaanza. Hapana.
Nedda, tutule mu bumu tusobole okuzimba ekintu ekimu nga kiri strong.
Tuikale kwa umoja. Juu tujenge kitu moja ya nguvu. Watu wetu sio unakuwa wa vile siku zote huko tunafikiri vibaya.
Manya bw'obeera bw'otyo ennaku zonna olowooza bibi olw'okuba gwe wayonoonese.
Josha haribika. Roho ya Mungu haitashindana na wewe.
Omwoyo gwa Katonda tegugenda kulwanagana naawe, agenda kukwonoona olw'okuba ye yakukola.
Atakuharibu. Juu ndio alikufanya. Kama alianza kaimbisha kwa kanisa.
Obanga ye yakuleeta wano, obanga wajja wano wajja lwa Katonda.
Juu ya Mungu. Wacha kuleta hapo mia zake imbisha huko. Juu anasema juu ndio alikuumba.
N'agamba ku lw'okuba ye yakutonda agenda kukwonoona ku lw'okuba naawe wayonoonese dda,
Atakuharibu juu unaharibika. Hakukufanya ufike hapa juu uharibike.
ate teyakukola otuuke wano osobole okwonooneka.
Juu alikuona uko na maelekeo alipenda kutengeneze.
Bwe yakulaba ng'olinamu ensobi ayagala kutereeze.
Haleluya.
Amena.
Soma kitabu ya mwisho tumalize mwalimu.
Soma ekitabo ekisembayo tumalire, Lubereberye essula y'okutaano
Mule mule Mwanzo 5 28 hadi 29.
olunyiriri lwa 28 mpaka 28, 29.
Mwanzo 5:28, 2-9.
Ndio
Vizazi vya Adamu, kichwa ya andiko.
vizazi vya Adamu.
Oluzaalo lwa Adamu.
Huyu Adamu alikuwa ashaharibika.
Adamu ono yali yayonooneka dda.
Mungu akaona hakuna, anaanza tafuta jinsi ya kutengeneza huyu Adamu.
Katonda n'atandika okulaba ngenda kulongoosa nti ono Adamu.
Ndio Adamu anaweza nikutilia tena malgasha haribika.
Adamu agenda kukomawo gye ndi atya yadde yayonooneka.
Kama nilimfanya huyu Adamu,
Bwe nga namutondawo Adamu asobole okukolera nze Katonda.
nijua nifalie mie Mungu. Mungu kama anakufikisha hapo, nijua mfalie haiko juu ufalie mtu.
Katonda abanga akutuusiza wano lw'osobole okumukolera ebirungi, si kukolera muntu.
Shakuwa kama tuseme kama sasa kama ni porte parole ya watu, mtu akisema wewe ndio kubeba sema habari.
Olaba sibo ebigambo by'abantu, omuntu yayogedde, kati gwe okutwala ebigambo.
Unaanza maana mtu anaanza kuutilize.
Omuntu yatandise okukozesa.
Mtu anasema mtu anakuwa kumsaidia pale kumdefend. Hapana.
Omuntu n'agamba kati gwafuuse okumuyamba.
Falia njoo Mungu wako.
Olina kukola ebirungi eri Katonda.
Ukikuwa vile njoo unaharibika.
Bw'obeera ow'okuyamba omuntu, manya oyonoonese.
Sasa tunaona yeye ndio Mungu atakutengeneza. Adamu mosha haribika.
Adamu yayonoonese.
Mwenye juu ya ubaya wako unakuwa mbaya na wewe unaharibika.
Kulo oli lwa bubi bwe kati naawe oyonoonese.
Soma tusikie mwalimu.
Soma tuwulire.
2:8.
Ndio.
Lameki akaishi miaka 182,
Lameki akaishi miaka
Lameki n'abeerawo ku nsi emyaka
182.
182.
Njo Lameki aliishi humu dunia tu.
Egyo gy'emyaka Lameki gye yabeera mu nsi.
Soma tusikie.
Akazaa mwana.
Akazaa mtoto sasa.
N'azaala omwana.
2:9.
Ndio.
Akaita jina lake Noa, akisema,
Sasa wakati akizaa mtoto, majina zilikuwa mingi mdunia.
Bwe yazaala omwana, amannya gaali mangi mu nsi.
Angependaka angemtaka Ismaeli,
Oyo yagenda muyita Isimayiri, singa yali ayagala muyita Esawu, naye ye yalaba n'agamba nina kumuyita Nuuwa.
angependaka angemtaka Esau, kama ni nani sijui. Akaona acha nimuite Noa. Juu ya nini?
akaita jina lake Noa akasema, huyu atatufariji kwa kazi yetu na kwa masumbuko ya mikono yetu.
Ndio akasema haleluya.
Amena.
Maana mtu wakati unaharibika na kazi tu ya mikono hii, tena kunaanza kwa madifficulté
Omuntu oyonooneka n'emirimu gy'emikono, oba olaba nga obuzibu butandise okubeerawo, difficulty, olwokuba wayonoonese.
juu ushaharibika. Sasa ipo nazala mtoto, na huyo mtoto inafaa jina yake kuwe Noa.
Kati oba olina okuzaala omwana, ate ono omwana olina okumuwa erinnya nga bamuyita Nuuwa, kubanga ono Noa
Njoo huyu Noa atakuwa faraja mkazi ya mikono.
yagenda okubeera ebyokuyambako abantu mu mirimu gy'emikono.
Juu unaweza kuwa unajisumbua leo kesho haupatake tu.
Osobola okuba nga oli mu kwesumbuwa leero enkya, naye nga tofuna kintu.
Unasema hata nikienda kwa mafundisho ikope ndaikosa. Unaenda mwile kope na hakuna unapata.
Bw'ogenda mu by'okuyigirizibwa, eno kano kakodyo kano kagenda kunnema.
Juu ya nini? Ushaharibika.
Ku lwaki wayonoonese?
Sasa iko nakuya unaza juu uzale mwana.
Kati olina okujja wano osobole okuzaala.
Uko na roho ya toba.
Olina okubeera n'omwoyo omusaasizi, omwoyo omusaasizi.
Roho ya kujua tu kusamehe. Hata mimi nakukosea,
Bwe mba nga nkusobeza, olina okunsonyiwa, olina okunsonyiwa.
unanisamea, unakaa na kunilomba masamaha. Njoo Noa.
Ye Nuuwa oyo.
Uzaliwe mara ya pili.
Olina okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, olwokuba wazaalibwa dda omulundi ogusooka.
Juu ushazaliwa mara ya kwanza, kujikamatia wake binti ya watu.
Wazaalibwa dda ogusooka okwetwalira abakazi, wazaalibwa mu gusooka okwogera n'omusota, omusota ne gukuzaala.
Ulizaliwa mara ya kwanza mkusemezana na nyoka akakuzala. Ulizaliwa mara ya kwanza wakati ukajua Hawa na ukazala Kaini, si ulikuwa ushazaliwa?
Wazaalibwa omulundi ogusooka, we wamanya Eva n'osobola okuzaala Kayini, wali wazaaliddwa.
Sina kuwa nazala Noa.
Kati olina
Uzaliwe mara ya pili kwa roho ya toba.
okuzaala Nuuwa, ozaalibwe omulundi ogwokubiri omwoyo omusaasizi.
Njoo Noa atakufariji mkazi ya mikono.
Era ono Nuuwa ky'oba olaba agenda kuyambako mu mirimu gyo egy'emikono.
Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vitu vingine vyote mtazidishiwa.
Katonda agamba nti no sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, sooka onoonye obwakabaka bw'omu ggulu, ebirala bijja kujja.
Unaweza kuwa hata niko naikala tu hivi, mtu tu anakuita bure.
Ojja kubeera ng'olaba otudde butuuzi bw'oti, omuntu akukubira essimu,
Asio niko na kope huku ndugu yangu, kia kwanza tufanye hivi.
nina deal bweti bweti, jangu tukole bwe tuti, n'ogenda ku by'omubiri n'ofuna.
Unaenda na unafanikiwa bure tu na uko naikala. Juu ya nini?
Ku lwaki?
Ushazala Noa.
Wamaze dda okuzaala Nuuwa, afuuse ekyokuyambako mu bintu bye eby'emikono.
Anakuwa faraja mkazi ya mikono. Atakuwa faraja mkazi ya mikono. Kwa mkono ndio.
Huyu atatufariji kwa kazi yetu na kwa masumbuko ya mikono yetu, kwa sababu ya udongo Bwana aliyolaani.
Ndio. Manake kama kazi ya mikono ilipata shida
Kubanga emirimu gy'emikono gyafuna obuzibu ku lwa ttaka, olwokuba lino ettaka lyakolimirirwa.
ni juu ya udongo. Juu ya udongo iko na laana. Laana yako unaipata
Otegedde ekikolimo?
wakati unaanza semezana na nyoka,
Ekikolimo okifuna otandika okwogezana n'omusota, n'otandika okukwata ku muti ogw'okumanya ekirungi n'ekibi n'okirya, n'ofuna ekikolimo era ne bakukolimira.
unaanza kamata ya mti ya kujua uzuri na ubaya, unakula, unapata laana na unalaaniwa. Laana uko unaipata wakati uko nazala Kaini, ndio ushakuwa na laana, hauko tena mtu wa Mungu.
Ekikolimo okifuna buli lw'ozaala Kayini, manya ofunye ekikolimo, tokyali muntu wa Katonda,
Ndio mtu anakuwa mtu wa malaana. Sasa juu sasa utengemani, inafaa uzale mtoto mwenye jina yake ni Noa.
ofuuse muntu wa bikolimo. Kati olina okulongoosebwa, olina okuzaala omwana gwe bayita Nuuwa.
Huyu Noa atakufariji mkazi yako ya mikono.
Ono Nuuwa agenda kukuyambako mu mirimu gyo egy'emikono.
Na wewe peke kwanza tu udongo juu.
Naawe kennyini gwe ttaka,
Unaona kwa vitu vingine mtu anafanyaka,
waliwo ebintu ebimu by'okola
kwa mfano tuseme kuwaza vibaya.
okulowooza ebibi,
Unakutana mtu jua kuwaza vibaya sana mpaka na sura inaanza kunjamana.
n'olaba omuntu lwakulowooleza munne ebibi, stress ne zimuleetera ne face okwefunya.
Ma stress saa yote. Mimi ushazala Noa, unakuwa na roho ya kusamehe, unaachilia unaishi tuko simple.
Naye ozaala Nuuwa n'obeera n'omutima ogw'okuyamba, ogw'okusaasira, ojja kulaba ng'oli bulungi, tolina buzibu.
Tunakoko pia huna shida. Unakutana saa yote mtu anakushika na anakuangalia tu hivi.
Ojja kulaba n'essanyu.
Sura inafungamana.
Naye bw'ojja kulaba omuntu nga buli kaseera face ye si nnungi, si nsanyufu, olina okuzaala Nuuwa.
Sasa nilifanya nini hapo? Sala Noa, ukuwe na salama.
Obeere n'eddembe.
Huko unajisumbua tu bure.
Oli mu kwesumbuyira bwereere.
Mwanakwazikia hajua yake iko bien.
Ono gw'onyigira yali bulungi, tamanyi na kumanya mbu omuyinako obusungu, naye bw'omulaba nga face yo yeefunya,
Hajua hata kama unamsirikia. Na wewe unamuona sura inafungamana. Wewe unamuona unasikia unachafuka.
gwe omulaba ng'oli ofuuse mukyafu, ye ali bulungi, takulinaako buzibu.
Yake anasikia yake iko bien. Anakia anapenda nyonge, wewe unapenda nioneshe.
Wajja nga ayagala azinemu ku lwasanyu, ate gwe oyagala kunyiiga.
Haleluya. Ushaharibika.
Manya wayonoonese, olina kuzaala Nuwa, ogenda kubeerawo mu ddembe.
Sala Noa. Unaishi tu kwa usalama mshamba, mkanisa ya Mungu.
Makuta mu TikTok ni hatari.
Mtu unaharibika.
Omuntu oyonoonese buli kaseera TikTok, ebirowoozo biri mu nsi buli kaseera, oli mu kulowooza bibi buli kaseera.
Sasa vitu ni ma TikTok. Mafikiri iko sawa yote wapi? Mudunia. Uko na wazo vibaya siku zote. Sala Noa uzaliwe mara ya pili.
Zaala Nuwa osobole okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, osobole okusisinkana ne Katonda wo,
Upatane na Mungu wako. Ufarijie tu mkazi yako ya mikono 10
osobole okuyambibwako ne mu mirimu gyo gyokka egy'omu mikono, osobole okugenda mu maaso, osooke otuuke mu kufuna obulamu obutaggwaawo.
na uendelee ufike kupata uzima wa milele. Basi ndio machache tu jina la Yesu.
Bye bitono.